Mwanangu, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia mpaka hapa nilipofika. Ina maana kama ungeniacha njiani, sijui labda mama yako ningechanganyikiwa, lakini kwa sababu ulinisaidia na ukaweza kunishika mkono mpaka hapa nilipofika, ndio maana niko hapa kusema asante mwanangu. Najua halikuwa jukumu lako, labda mimi ningetakiwa nipambane zaidi, lakini umenisaidia mwanangu, eh? Kwa kweli mama, sikufichi, biashara yangu kwa sasa imekuwa na napata wateja wengi tu zaidi.
Mama, hicho ndo kitu kizuri. Hauwezi kufanya tu biashara kila wakati lakini isiwe na faida. Kama unapata faida, maana yake ni kwamba biashara inaenda vizuri. Inabidi uajiri watu zaidi, na inabidi pia uendelee kupanua biashara yako ili iweze kufika mbali. Mama yangu, mimi nafurahi kwanza umeweza kusimama mwenyewe kwa miguu yako, kwa sababu kama usingelikuwa umesimama, maana yake mimi ningekuwa napata tabu, nianze kukaa na kufikiria kwamba mama yangu ungekula nini, ungeishi vipi. Hilo lingekuwa ni jukumu langu.
Ni kweli mwanangu, Mungu ni mwema, tena ni mwema sana, kwa sababu amenipa mtoto ambaye mtoto ameweza kunipigania mpaka hapa nilipofika. Unajua nikwambie nini Claudia, hata mimi pia nilikuwa nawaza swala la kuweza kuongeza ama kuweza kuongeza ile biashara ikaweza kufika mbali. Nilitaka niweze kupata wanawake zaidi ambao tutafanya usafi na tuwe kampuni kubwa kabisa ya usafi hapa nchini, jambo ambalo litatuingizia pesa na pia hawa wanawake wataweza kuishi kupitia mimi.
Mama, kwa nini usiwafate kina mama Epi? Wale watakupatia watu ambao wanaweza kukusaidia katika hiyo kazi, kwa sababu kama biashara yako pia ina uhitaji, ni lazima uweze kuangalia watu ambao utaweza kufanya nao kazi. Lakini pia nafurahi kwamba sasa hivi umeacha bosi kidole, na wewe mwenyewe unaingia unafanya kazi una nini. Kwa hiyo ni rahisi kujua hata kile kinachopatikanika kinahitajika watu wangapi, ili usiweze kupata hasara, si ndio mama yangu?
Ni kweli kabisa Claudia, na nitafanya hivyo kwa sababu wale ndo watu pekee ambao wanaweza kunisaidia kwa sasa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Nzuri mama. Samahani, nimekutembelea bila kukupatia taarifa.
Hakuna shida, nakuelewa. Unaweza kuniambia. Ehe, leo imekuwaje ukaja nyumbani kwangu? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tulipoachana na wewe hatukuwa na maongezi mazuri.
Ni kweli mama yangu, na ndiyo maana niko hapa. Kwa kweli mara ya mwisho tulipokutana pale nyumbani kwangu haikuwa nzuri. Mama, mimi nimekuja kuomba msamaha. Kwa kweli, unajua kama binadamu nilikosa. Wewe ulikuwa ni mzazi, ulikuwa ni mkali, unaongea kutokana na ule uzoefu wa maisha ambao ulikuwa nao. Labda ningeweza kukusikiliza kidogo na kukupa nafasi ningekuelewa. Mama, nataka utambue kwamba ndani ya moyo wangu nimekuja kuomba msamaha, na pili, Lorenzo nampenda.
Lorenzo unampenda kweli? Ungekuwa unampenda kwa moyo mmoja, ungesubutu kumpatia kazi za ndani? Ungesubutu kumuona Lorenzo anakaa tu bila kufanya kitu chochote, wakati unajua Lorenzo ana mtoto? Nikuulize wewe, ungekuwa ni mama una mtoto alafu akawa anafanya kama Lorenzo, ungekuwa na furaha? Ni mwanaume Lorenzo, anatakiwa pambane hapa na pale aweze kupata chochote, lakini ukimkumbatia maana yake atashindwa kutekeleza majukumu yake.
Nakuelewa mama, ni kweli. Lakini sasa mama, mimi nimeshaongea na Lorenzo sana. Naomba nikwambie kitu kimoja mama yangu. Nitamsaidia aweze kupata chochote. Unajua Lorenzo akili yake ilikuwa haijatulia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata mimi kuweza kumkabidhi baadhi ya biashara zangu. Lakini mama, sio kwamba eti nampenda Lorenzo ili niweze kumnyanyasa. Nataka nimwonyeshe njia ya Lorenzo. Lorenzo ni kijana mstaarabu. Mama, tutamfundisha taratibu.
Mimi sina shida na wewe, lakini ninachotaka wewe ni uweze kunisaidia yule Lorenzo aweze kutambua majukumu yake kama mwanaume. Najua kwamba yule mwanamke hawezi kumuoa wala nini, lakini aweze kuhudumia mtoto wake. Mimi nitakuwa na furaha, wala sihitaji shilingi 100 yake. Hata mkiishi kwa amani, mimi sina shida. Lakini mimi kinachoniuma ni Lorenzo kuendelea kuwa mpumbavu siku baada ya siku. Haamki, hafunguki mawazo, kila siku amelala. Najua sipaswi kukulaumu, lakini naomba unisaidie kwa hilo.
Kwa kweli mama, ni kuahidi tu, nitajitahidi vile itakavyowezekana. Nitajitahidi.
Fanya hima mwanangu, Utakuwa umenisaidia sana na nitatoka kwenye haya mawazo niliyokuwa nayo.
Karibu sana mfanyakazi mpya, mwanangu. Najua kabisa hautoniangusha. Utafanya kazi kwa bidii na utajituma. Nimeamua kukuajiri hapa kwa sababu naona una kitu ambacho kitaweza kutusaidia katika hii kampuni yetu. Umesikia mwanangu? Sio tu utakuwa mwanangu, lakini pia utakuwa unasimamia miradi mbalimbali ambayo hiyo miradi ikifanya vizuri, maana yake kampuni yetu itakuwa zaidi. Na kampuni ikikua, kumbuka jina letu pia linakuwa. Litaishi vizazi mpaka vizazi. Shangazi, mimi ni kushukuru kwa fursa ulionipatia. Kwa kweli nitafanya kazi na kujituma na I will do my best kwa sababu hii kampuni sio tu imenikuza tokea nikiwa mtoto, lakini ni kampuni ya familia. Kwa hiyo shangazi, nitajituma kwa uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba kampuni hii inafanikiwa. Nikushukuru shangazi yangu kwa kuendelea kusimama na mimi na kunipa nafasi kila wakati unapopata hiyo nafasi. Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Najiona nimekuza. Najiona ni mtu mwenye bahati. Nikikumbuka tokea nilipokupokea ulipokuwa mdogo mpaka sasa hivi, una maarifa tele kichwani mwako ambayo yataweza kusaidia kampuni hii. Baba yako ni mtu mwenye furaha kwa sababu anapokuangalia wewe, maana yake anaona kama amefanikiwa kama mzazi. Imelda, nikushukuru kwa kukutunzia heshima na pia nikushukuru kwa kuweza kuwa msikivu. Nafurahi kusikia hivyo shangazi. Lakini shangazi, nipatie majukumu yangu mimi niweze kuyafanya, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kazi. Nifanye kazi usiku na mchana ili tuweze kufikisha hii kampuni yetu mbali. Nataka niwaonyeshe kule mlikonisomesha hamkukosea, bali mlinisomesha masomo ambayo yamenisaidia. Na leo kwa pamoja tunakuza kampuni yetu ya Gonzale Enterprise ili iweze kufika mbali zaidi. I'm so happy mwanangu. Twende nikakuonyeshe kazi unazotakiwa kufanya na pia nikutambulishe kwa wafanyakazi wengine. Sawa shangazi, twende.
Eric, uliamua kuninyang'anya kila kitu nilichokuwa nacho katika mikono yangu mimi kama baba yako. Hata yule mwanamke ambaye nilimlipia mahari nyingi sana, uliamua kumchukua. Uliamua kuchukua kila kitu katika mikono yangu. Leo unakuja kuniambia kwamba umekuja kunisalimia baba yako. Eric, wewe ni mtoto mdogo, lakini ni mbaya. Una sumu kali sana. Hukuweza kuniachia hata furaha kidogo nikaweza kuwa nayo. Halafu unasema unanionea huruma. Baba, mimi sikuja hapa kwa sababu ya ugomvi. Nimekuja kwa sababu nilitaka kukusalimu. Na kuhusu kukunyang'anya kila kitu baba, wewe mwenyewe ndo ulichangia. Baba, umesahau kwamba ulimuua mama yangu mbele ya macho yangu. Lakini unajua ni kwa sababu gani nimeamua kukusamehe katika hilo? Ni kwa sababu ulishatumikia kifungo gerezani. Kuhusiana na Catherine, namna ambavyo nilivyokuwa nakuwa, namna alivyokuwa ananijali, nilijikuta na fall in love. Na kama unavyojua Catherine ni msichana mrembo, singeacha ku fall in love. Na baba, ulimlipia mahari, lakini hakuwa mke wako. Yaani unasubutu kuniambia hivyo? Maana kulipa mahari maana yake ni nini? Maana yake si mke wangu. Sikatai nilitenda makosa. Ni kweli nilimuua mke wangu, lakini katika kile kipindi nilikuwa na hasira ambazo za kupitiliza, nikashindwa kujicontrol. Sasa kwa hiyo umekuja kunilipa kwenye utu uzima. Eric, mimi ni baba yako, hupaswi kunifanyia kama mnyama. Mimi ni binadamu, licha ya kuwa baba yako naweza nikatenda makosa ambayo yakakuumiza, lakini hupaswi kuniumiza kama nilivyokuumiza wewe. Baba, kwa kweli kwa sasa hivi mimi siko katika kukuumiza. Kama nikusamehe tayari nilishasamehe. Lakini kuhusiana na Catherine siwezi kumwacha. Ni mwanamke ambaye nampenda sana sana kuliko hata maisha yangu. Nataka utambue baba, ukihitaji msaada wote, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusupport. Lakini mke wangu kaa naye mbali, kwa sababu yule ni halali yangu mimi. Baba, samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza katika hilo, lakini I hope utakuwa umenielewa. Yule na mimi tunaendana.
Hivi Dabeti, nikuulize, kwani wewe pesa yako unapeleka wapi? Kwa sababu nikikwambia utoe hiki huna, nikisema utoe kile huna. Sasa wewe utakuwa na pesa lini? Unajua Dabeti, unanishangaza na kunichanganya kwa kweli. Mimi sitarajii wewe uweze kufanya vitu kama hivyo. Sasa unategemea hapa nyumbani tunasaidianaje? Tunakaa tu hapa, hatulipi kodi, hatulipi kitu chochote. Ina maana ungekuwa kwako ungekuwa huli, ungekuwa ununue umeme au maji. Eti Dabeti, una shida gani lakini?
Natamani mdogo wangu kama ningekuwa nakupa chochote, lakini unajua ile mikopo niliyokuwa nayo ni ngumu. Unajua mdogo wangu, imefikia hatua yaani wakati mwingine mpaka inabidi nijifiche. Kula mchana imekuwa ni ya shida, kwa sababu napata wapi pesa ya kula? Nadaiwa madeni kibao, kausha damu, vikoba, huku nina mchezo, nina ile ya kununua sijui kila mwezi unanunuliwa yani I have a lot of things. Naomba unisamee kwa hilo.
Dabeti, nimesha kuondolea mzigo wa kuweza kulipa kodi. Nisapoti basi katika chakula. Wewe unajua kabisa mshahara wangu mimi ni mdogo. Hapa nalipa kodi, ninunue umeme, nilipie maji, tule. Na bado mimi mwenyewe sijavaa. Hivi nitafika wapi Dabeti? Dabeti bwana, hebu fikiria hata kidogo. Najua una majukumu, lakini nifikirie kama mdogo wako. Nalemewa. Dabeti.
Wema, ina maana unashindwa kunisaidia mimi katika huu muda tu uliobakia? Ni nini ambacho kinachokulemea sana? Wema, naelewa kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini mdogo wangu nivumilie. Kwa kweli nikishapita haya mambo yataenda tu vizuri na nitakaa tu vizuri. Unasikia mdogo wangu? Natamani niweze kukusaidia katika kila kitu, lakini nisubirie niweze kumaliza hata mkopo mmojawapo, niweze kupata nafuu.
Dabeti, niisha kuambia kwamba mimi nakuelewa, lakini fanya jambo. Nakwambia tena, fanya jambo. Mimi kwa kweli mimi nitashindwa.
Dada, nimekaa nikaongea na yule mume wangu. Kwa kweli maisha unayoenda nayo sio mazuri, na kuona namna gani ambavyo unavyokohoa. Jitahidi pia kunywa asali na maziwa, itakusaidia dada yangu. Unajua hiyo unavyokohoa hivyo, maana yake ni kwamba moto umekuathiri katika mapafu. Tafadhali usikiache kifua kikaharibika wakati tunakutafutia njia ya kuweza kukutoa katika huo moto. Sawa dadangu? Nimekuelewa mdogo wangu, usijali, najitahidi. Unajua kwa kweli sikujua kama moto ungeweza kuniathiri kiasi hichi. Nilijua, samahani, labda ningeweza kukaa muda mrefu nikiwa naifanya ile biashara. Ni biashara ambayo angalau kidogo nimeifanya, lakini imeniletea matunda. Sijui kwa nini hiki kifua kwa sasa kinanisumbua namna hii. Najitahidi kunywa hayo maziwa na asali kwa sasa angalau. Vumilia kidogo dada yangu, bado kidogo haya yote yanakwisha. Unajua Damimo, nilipokuja ile juzi na kukukuta namna ulivyokuwa unateseka, roho iliniuma sana. Nilikumbuka namna gani ambavyo ulivyokuwa unanipigania. Nilikumbuka namna gani ambavyo ulivyokuwa unaniangalia na kutotaka nisipate na changamoto yoyote. Dabeti, na ndio maana nimemwambia mume wangu kwamba tuweze kusaidiana naye tuweze kukutoa huko. Angalau ukipata hata biashara nyingine, hata kama ni genge, lakini sio moto tena. Nashukuru mdogo wangu, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunifikiria na pia kuweza kunisaidia, kwa sababu sikuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kunifikiria kama wewe. Na niseme tu kwa kweli, Maimuna, nafurahi kwa sasa hivi ulivyokuwa. Mpende sana mume wako, kwa sababu ni mtu pekee ambaye anakujali na kukupa heshima ambayo unaitaka. Sawa Maimuna,